Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, jana Alikiba alikuwa na show na kiukweli watu wengi kweli kweli waliweza kuhudhuria pale, na hapa bwana tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kutokea hapa hapa, ni zao letu la hapa hapa nchini Tanzania. Mrembo kwelikweli, mrembo kwelikweli. Ukisikia warembo ambao ni mastaa kwa hapa Tanzania, basi huwezi kutomtaja mwanadada Hamisa Mobetto. Ni mrembo kwelikweli. Siwezi kusema ni mrembo Tanzania nzima, ni mrembo katika mastaa. Ukiwataja mastaa hapa Tanzania warembo, basi huwezi kuacha kumtaja mrembo mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa siku ya jana bwana aliweza kwenda pale na alikuwa amependeza kwelikweli. Alikuwa amependeza kwelikweli, shepo lake la kwenda kabisa, shepo lake la hatari. Alafu sasa hivi Hamisa anaonekana kanenepa sana, yani kanenepa mno. Sijui amelizika na nini, najua zile, lakini mwili wake naona kama unazidi kunenepa sana. Anatoka kule kwenye kaumisumisi ambako alikuwepo hapo awali, sasa hivi naona ananenepa sana. Tuwekee hapo video muweze kuona, alafu muweze kuongea wenyewe kitu gani ambacho mmependa kutoka kwa Hamisa. Lakini pia tuje tuone hapa watu wanasema nini. Watu bwana wanalalamika, wanasema Hamisa sasa hivi anavaa kigodoro. Hamisa ameanza kuvaa kigodoro. Anasema kwamba Hamisa hicho ni kigodoro, Hamisa na hicho kigodoro chake alivyokaa kama furushi la kinyesi. Yakaja akasema kwamba yes, hujakosea. Eti na kimdomo je hujakiona? Kwa sababu kwamba wewe una wowowo kama pasi ya mkaa, bila shaka. Yakaja akasema yes, hujakosea, sio pasi ya mkaa, ni flat screen. Anasema kwamba hiyo ni jamani, hapa wanaona wameanza kujitukana. Huyu akaja akasema kwamba this makalio yamekuwa ni too much. Unaona bwana kwamba makalio ya Hamisa yamekuwa ni too much. Hebu na jamani tuangalie hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Hamisa Mobetto jamani alivyofika kisuperstar, alivyofika pale Superdome Masaki kwenye show ya Alikiba na Ayra Starr. Sasa tunafahamu Ayra Starr yuko hapa, manake amekuja pia kwenye show, so alikuwa pia na Alikiba pale. Huyu akaja akasema mademu wenye makalio kama pasi ya mkaa watasema ni kigodoro. Huyu akaja akasema kwamba hicho ni kigodoro bwana, kwa sababu kwamba ndivyo ilivyo, mijitu yenye roho mbaya zao ni wivu tu unawasumbua, kwa sababu kwamba hapo juu kuna moja. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwani ni mchana kweli mastaa, kwamba mastaa wenzie maisha ya chini kiasi cha kwamba ushamba kwao mizigo. Sijui jamani amaanisha nini, hata sielewi. Elimu inatakiwa sana katika kuandika hivi vitu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa kigodoro kinaonekana. Ui, Hamisa kigodoro kinaonekana. Akaja akasema namchukua video, akachukua makusudi kabisa kwa sponji za Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema yani dada umewaza kama mimi, yani kameramani ana kitu amekiona, ndio maana alikuwa anajaribu kukizoom kweli kweli. Akaja akasema kameramani ni mbea sana. Huyu akaja akasema vikalio vyake ni feki. Huyu akaja akasema na wewe weka vya kwako feki uenjoy kama yeye. Huyu akaja akasema na kwani hiyo furushi yote ni ya kwake jamani? Huyu akaja akasema du, kwa hali hii asante Uturuki. Kwa sababu kwamba sema asante hera sio Uturuki. Kwa sababu kwamba kuna umbu kwani jamani, mbona amevaa neti? Huyu akaja akasema pia kwamba kigodoro sasa du. Huyu akaja akasema hiyo miwani nyeusi na huu usiku vipi? Kwa sababu kwamba hata sio kigodoro, acheni wivu jamani, mara mseme sajali, mara mseme kigodoro. Anasema ila wabongo ni manyoshia mikono juu. Huyu akaja akasema kwamba sasa before alikuwa na hilo wowowo. Hebu jiongeze bwana. Tunasema hivyo kwa sababu ni kitu ambacho kimetustua, kwa sababu mwanzo hakuwa nalo hilo wowowo. Kwa sababu kwamba eti ni kweli Diamond na Fantano wamekisi. Kwa sababu kwamba stylish as always. She is looking so good. Mwingine pia akaja akasema zigo hilo, kwa sababu kwamba huyo naye na haya makalio yake katolea wapi? Kwa Kwa sababu kwamba na hili baridi jamani, kwa sababu kwamba baby eti baby chick diaper. Yakaja akasema sio kigodoro ni nguo tu imekaa vibaya. Kwa sababu kwamba kwani kavaa pampers au mbona wowowo halieleweki. Kwa sababu kwamba huyu ndo superstar jamani. Yakaja akasema ila wowowo au gusa unate, kwamba hilo ni wowowo au gusa unate. Yakaja akasema pia kwamba ila Hamisa Mobetto unaidangisha sana isee, na hisi sasa hivi imekwisha, imebaki shusha, haina utamu tena. Yakaja akasema kwamba kazeeka kwisha habari yake huyo. Hamisa alikuwa ni zamani bwana. Yakaja akasema chombo kama chombo, kwa sababu kwamba mbona naona kama Nicki Minaj. Na of course watu wengi wanamfananishaga sana Hamisa na Nicki Minaj. Wanaona kabisa kwamba Hamisa bwana anaendana sana na Nicki Minaj. Japo kuna wengine wanapinga kwa sababu duniani bwana huwezi kukubalika kwa kila mtu. Wengine wanapinga bwana sio kweli afanana na Nicki Minaj, lakini wengine wanasema Hamisa anafanana sana na Nicki. Yakaja akasema kwamba samaki wanaishi majini ila msizani wanakesha. Huyu akaja akasema kwamba mguse basi hata kidogo. Wanamwambia cameraman. Kwa sababu kwamba anasemaje? Mwingine pia anasema kwamba Hamisa ni mzuri bwana. Huyu akaja akasema kwamba nakumbuka Mbezi Beach miti mirefu 2004 kuna kijana alikuwa anaitwa Kobelo, sasa hivi maarufu Mbezi kwa Zena. Kobelo nitafute. Okay. Huyu akaja akasema akamuuliza Wema Sepetu ulikuwaje? Na sasa alikuwaje na sasa yukoje? Umepewa uzuri bado unaenda kutafuta hela, unaenda kutengeneza mwili wako. Anasema kwamba wewe hujamsikia yule demu wa Kenya. Huyu akaja akasema alafu mbaya zaidi wanakuwa tunawaona juzi tu kwa show ya Marioo alikuwa flat. Anasema hata la Zuchu ni kubwa. Leo hii eti ana wowowo. Anasema uongo mtupu.